Kwani mko hapa?
Ndiyo, si tuko hapa.
Mbona mimi tokea nimekuja sijaona?
Labda wewe tu ndo tuone, lakini si tuko hapa hapa.
Mnala?
Kwa majirani.
Kula?
Kwa majirani.
Babu yuko wapi?
Babu mimi sijui alipo. Mimi ninavyosikia babu yupo huko nyumba ya tano. Na mwanamke anaishi naye.
Babu yupo nyumba ya tano, kuna mwanamke anaishi naye? Unaweza mkanipeleka?
Ndiyo, nitakupeleka.
Sasa subirini nimalize kupika. Tule mtanipeleka. Na kuanzia sasa kuhusu swala la kwenda kula kwa majirani liishi. Mtakula hapa na kulala ovyo kuanzia leo. Mimi ndo nimesharudi, mtalala hapa, tutapika, tutakula. Sawa? Kumbukeni kurudi nyumbani mapema. Kachezeni. Napika nitamaliza nitawaita.
Haya.
Kwa hiyo toka siku ile wewe ndo unanitafuta leo.
Ah, sawa. Sasa wewe si umesema mumeo karudi, ina maana nikutafute kila siku eh? Eh?
Kwani ukinitafuta kuna shida gani?
Hapana, mimi naheshimu ndoa ya mtu bwana. Nilikuwa nafanya vile mwenyewe hayupo. Sawa? Sasa mwenyewe yupo, lazima nimuogope.
Haya bwana, mimi najua nyinyi wanaume zenu. Mkishaambiwa mtu ana ujauzito tu basi kona kona kibao zimeanza. Hiyo ndo dalili ya kuanza kukataa mimba.
Hamna, mimba si swala la kawaida tu.
Mwenyewe kwenye mwenyewe hapo sasa.
Shangazi. Shikamoo.
Marahaba. Habari za hapa?
Nzuri. Zako toka kwa shangazi?
Ah, salama tu. Sijui nyinyi hapa. Vipi dadako nimemkuta?
Afadhali hata umekuja shangazi. Dada hayupo, ametoka na huyo mbwana wake sijui mbwana. Yaani hata marehemu baba yetu amfikii. Mzee yule baba, mchafu madevu hayo.
Bwana, hayo ndio maisha yake aliyoyachagua. Kama ana mzee mwenyewe kashalizia, amemwona ndo anayefaa, achana naye.
Mwenyewe naogopa kumwambia kama mimi mjamzito.
Sasa unachoogopa nini? Eh? Wewe uko kwenye ndoa. Sawa? Kama uko kwenye ndoa, kinachopatikana kwenye ndoa. Sawa?
Wewe ujue tu yule bwana uwezo wa kuzalisha hana. Sasa nawezaje kumwambia mimi na ujauzito wake?
Ah. Uwezo wa kuzalisha hana imekuwaje kwanza?
Kazi anaifanya vizuri tu. Lakini kwenye kubebeshana mimba huko kwake ni changamoto. Hivyo naogopa kumwambia kama mimi mjamzito. Ila dalili ashaanza kuziona.
Sawa, sasa wewe mwambie tu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam bwana.
Kwema?
Kwema bwana.
Na mazungumzo naye mara moja.
Sawa bwana, nimekuelewa.
Sasa sawa, ikiwezekana ukimaliza maongezi yako nikute huku nyuma na kusubiri.
Sawa.
Sasa sawa, nakusubiri mapema haraka iwezekanavyo. Ah, nashukuru.
Mtoto wa mdogo wangu yule bwana, ananongwa yule. Hivi hapa leo kaniona hapa. Basi yule leo naye anataka sifa, ananifanya kama mwanawe. Lakini leo mimi nitaenda kumkomesha.
Shangazi, wewe unaona shabikia ujinga kama huo? Kwani umeshamwona mzee mwenyewe? Hata wewe mwenyewe hautakubali kuwa na yule mzee. Yaani ni mbabu yule.
Mimi mwenyewe niko pamoja naye. Hayo maisha sasa hivi ni ya kawaida tu kwa kila mtu. Madamu mwenyewe ameshalizia, mwache.
Sawa, kama uko pamoja naye hamna shida, nimesahau kukaribisha ndani. Karibu shangazi.
Haya, asante.
Karibu ndani.
Haya, asante.
Eh.
Hatari sana.
Sasa mimi ndo nataka kwenda, tunafanyaje sasa?
Ndio hivyo, sielewi.
Wewe mwambie tu lolote litakalotokea, basi utafanyaje sasa?
Hajanioa.
Hajakuoa? Masiala. Wewe kila siku unamtangaza mume wangu, mume wangu, kumbe unaniongopea.
Kwani mkishakaa kwenye mahusiano pika pakua miezi 6, si ndio mumeo wewe?
Sasa sikiliza, nikwambie. Leo nenda kamwambie wewe mjamzito. Sawa? Na lolote litakalotokea. Yaani wewe leo hata kama anakufukuza, beba vyombo vyako njoo nyumbani. Sawa?
Basi sawa, haina shida, nitamwambia.
Sawa eh? Mimi ninavyokutaka. Yaani mimi ningejua wewe saa hizi uko nyumbani.
Sawa, nitamwambia.
Kweli eh? Mwambie atakakubali haya, akikataa hivyo hivyo. Toto eh.
Hapo tu ndo napokupendea.
Kweli eh? Eh, basi na mimi hivyo hivyo ninachokupendea hicho hicho. Kwa hiyo fanya hivyo, mwambie. Haiwezekani mtoto mzuri kama wewe ukae bila ndoa. Si watu tupo bwana, na sisi tupo duniani kwa ajili ya warembo kama nyinyi. Leo hii wewe unakaa tu hivi hivi. Wewe pumbavu kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, tuwasiliana basi.
Haya, sawa.
Bwana kama yule bwana.
Haya, so kae siku zote hujanitafuta.
Hamna.
Aoni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake.
Kama nilivyokuambia pale ofisi imefungwa na yule mzee kanizulumu hela yangu.
Kwani nani huyo?
Si huyu mzee wa ovyo huyu anajiita Dogo Side. Mimi namdai hela yangu afu kafunga ofisi kaondoka.
Huyo hapa alinidhulumu, hata mimi alinidhulumu. Akaomba msaada nikamsaidia.
Hadi wewe mganga unadhulumiwa na yule mzee? Au wewe ndo wale waganga Instagram wale? Maana siku hizi waganga wako wengi.
Haya. Ulichoniitia wewe bwana.
Yaani baba, mimi siamini kabisa. Nilikuwa nasikia tu. Lakini leo nimeona kwenye mboni za macho yangu, naona hivi live. Si maisha ya kuishi mtu kama wewe. Ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye takiba katika maisha ya kuishi. Lakini hakuna siku zote huwezi kuishi vizuri. Wewe unajiita majina kibao, si Dogo Side, si dogo Side. Wewe Dogo Side wewe. Wewe si Dogo Side, wewe ni mzee Saidi. Lakini unajiita majina ambayo hayaeleweki, yani kila siku ni mtu ambaye ueleweki ala nini yani. Sasa sijui unaishi maisha gani? Unafanya nini? Unaacha ndugu zangu wanaishi pale katika maisha mabovu. Wewe bado upo kwenye milipo tu. Uko na wakubwa na wadogo, wala hujulikani. Unaishi pati gani baba? Haya ni maisha gani ambayo unaishi wewe? Ni maisha gani ambayo unaishi? Haya ni maisha ya kuishi wewe kweli? Ni maisha gani ambayo unaishi wewe? Yaani unatulisha kwa kwamba tunashindwa kuelewa kabisa kwamba wewe unaishi maisha gani. Na najuta kabisa kuzaliwa kwa moja na wewe. Na nahisi babu yangu atakuwa alisingiziwa wewe. Si ndio? Babu yangu mimi alisingiziwa wewe. Mambo sio kufanya wewe. Fanya uona fly lakini mimi naumia. Na ndugu zangu wanaumia. Uona fly tu.
Sasa nikwambie kitu mwanangu. Kuumia waumia hao ninaowafanyia haya matendo ndio wakuumia, sio wewe.
Mpaka kwenye masizoni tunawaona, kwenye sizoni za Kihindi za kina Chakoli tunawaona humu waganga wanajipost. Au ndo wewe?
Unakuja kunichamba au?
Sio kukuchamba, kwa sababu mimi nimekuja na shida zangu unisaidie. Yaani kama ungekuwa na hela hata ile hela ya ramli mimi ningekunyang'anya. Haki ya Mungu nakwambia, hata ile hela ya ramli mimi ningekunyang'anya.
Wewe unaweza kuondoka.
Au sio?
Unaweza kuondoka kabisa.
Unanifukuza eh?
Yeah.
Basi poa, baridi haina noma. Baridi.
Nimekufanyia wewe mwanangu.
Hivi mzee, wewe una akili timamu kweli? Sio kuna akili humo? Nauliza kidogo, kuna akili humo? Una mawazo kweli? Yaani mimi nakuomba msingi niambia kwamba wewe kwamba unifanyie mimi, unataka unifanyie mimi, si ndio? Na mimi nataka unifanye, si ndio? Kumbe maongezi yako unazungumza unamaanisha nini?
Tulia basi bwana.
Nitulie eh?
Yaani wewe bora ufe kabisa. Sio kuishi duniani hapa. Niko naishi duniani wewe. Mimi unaniuma sana. Na sipendi kuishi nikuona unaishi katika mlepo kama ile. Hapo wewe nisemeje hizo?
Wewe utakaposema sema tu.
Yaani inaniuma, sio unakuja kusema nini? Unaongea nini? Unaongea nini nikusikie mimi au nikuelewe? Wakati naona mwenyewe kwa mbona macho yangu baba nakuona pale. Milupo kama ile. Hapo watoto wadogo sisi wasichana watoto wadogo tu. Wasije kutafuta size yako ukaoa ukakaa nyumbani na familia.
Haya ndio niliochagua. Sawa, usinipangie. Wewe ukitaka meno ya babako nite, na kama hutaki kwa babako potelea mbali. Sawa?
Mimi sasa babangu.
Mimi sikuzaliwa na wewe.
Na mimi sizaliwa nawe pia.
Mimi nimezaliwa na babako. Sawa? Sio wewe. Mimi wewe sina udugu na wewe. Mbavu nini?
Unaongea nini?
Hujui?
Wewe una ndugu na mimi, si ndio? Tuishi hivyo sasa.
Ah, sawa.
Okay, tuishi hivyo.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Haina tabu, unaweza ukapotea basi.
Eh.
Wewe nenda.
Wewe vipi mwana?
Vipi mwenyewe bana?
Eh.
Maisha gani ambayo unaishi wewe?
Wewe huwezi kunipangia maisha mimi.
Nakupangia mzee wangu, unakosea.
Eh, usinipige.
Kwani mkubwa akosei?
Sawa bwana, mimi naondoka, usinipige. Wewe vipi? Mimi niache nile raha zangu. Wenyewe wananitaka wewe raha. Pumbavu mkubwa.
Sana baba anaishi maisha ambayo ni broken life, broken life ndo naishi mzee wangu bila kuelewa kabisa kwamba atakiwa wakati kama huu aishi kimaintain naishi. Nisemeje? Ila fine, okay, atajua mwenyewe.
Aoni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo, ila Nyakanga, yani Nyakanga huyo.
Bibi vipi?
Salama tu za leo.
Salama kwema?
Kwema.
Samahani, unakaa nyumba hii?
Ndio mimi naishi hapa.
Kweli?
Ndio.
Sasa unajua wewe mkubwa na mimi mkubwa, sawa? Manake wakubwa watupu.
Ndio.
Mengineyo siwezi kuweka wazi. Na wanasema Waswahili, Waarabu, wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Sawa? Hapa kwako panaingilika?
Hapa kwangu panaingilika, ila sio kwa hapa.
Ndio.
Rehema, ujaji wangu kwako, kuna maswali kidogo nahitaji nikuulize mama, kama hutojali. Kuna tetesi nazisikia sana mtaani na zinaendelea kuvuma anytime, kila siku. Hizo stories zina ukweli ndani yake?
Sijakuelewa ba mdogo. Swala gani?
Utanielewa. Kana kwamba wewe umezaa na baba yangu mimi mdogo.
Halina ukweli wowote ba mdogo. Sijazaa na baba.
Unafahamu ukweli wa kiasi gani kama hili si kweli?
Mimi si ndo mwenyewe, si ndo mlengwa. Nimekwambia sijazaa na baba yako.
Basi mama, haina haja ya kuzozana, tuko taratibu, tunazungumza tukiwa tuko sawa. Nitoke huko, nataka kufahamu kwamba huyu mtoto ni wa nani?
Huyu mtoto ni wa baba yako.
Hati? Lakini unakumbuka swali nililokuuliza?
Namaanisha hivi, baba yako mimi si babu yangu. Huyu ni nani yake?
Oh, ndiyo maana yako. Sasa mimi nimekuelewa zaidi, pengine wewe hujanielewa zaidi. Nahisi maisha anayoishi babu yako unayajua, kila siku unasikia hilo. Kwa babu yako ni mtu ambaye amekuwa hajatulia, anajiita yeye Dogo Side. Sawa sawa, eh? Mtoto 2000 aka Friji Bovu, sijui ni maneno majina takataka nyingi tu ambazo anajiita yeye, lakini haujui umri wake. Rehema, nakashifika, navunjika heshima, navurika nguo mtaani.
Haya ni maneno ya watu, hayana ukweli wowote. Wao walishawahi kutushuhudia? Walishawahi kutuona? Mimi ndio ninayojua ukweli na baba yenu, na mimi ndio nimeshasema kwamba mtoto sio wa kwake, sijazaa naye.
Ukitaka kujua ukweli wote, mtafute baba yako mdogo.
Sasa isiwe tabu, niwekee namba yako ya simu, tutawasiliana.
Sawa. Hii hapa.
Sawa. Nipige muda gani?
Muda wote.
Kweli
Ila isiwe usiku.
kuna mwenyewe
Nakosaje kuwa na mwenyewe?
kweli?
Ni kweli.
Sawa, sema hakuna gari isiyokuwa na dereva. Sawa. Sasa pamoja kuna madereva, lakini kuna wale utingo wake, na mimi nataka kuwa utingo wa gari hiyo, au sio? Tutawasiliana basi.
Haya, hamna shida.
Kweli.
Au ni hasara kupita tana mjukuu wake, yani mabinti wote kwake ni halali yake. Ila Nyakanga huyo, ila Nyakanga, yani Nyakanga huyo.
Mweke chini, muulize kwa kina kabisa, kila kitu atakwambia.
Sawa. Mimi sikuja kuchelewa sana na sikuja kuja kutoa matangazo ya vifo ama kuja kuleta mzozo kwenye familia yenu mnavyoishi. Mimi naamini wewe ni babu yako yule. Mimi ni babangu mdogo tu. One time natamani kumwelekeza, lakini kwa sababu ya heshima tu inanikosti nisimuelekeze kwenye mambo kama haya. Lakini sasa mimi nasikia kabisa tetesi nyingi zinazungumziwa, yaani nyingi zinazungumziwa kuhusu wewe na babu yako, lakini leo nakuja hapo unanielekeza vitu ambavyo different, tofauti. Mama, wewe ni mtoto wa kakaangu mimi. Nimekuja kukuuliza tu, sijakuja kimakosa na sijakuja kiugomvi. Nataka kufahamu zaidi kwenye kile ambacho unachokifahamu kama hiki, lakini bado pia unanizunguka kama mbuyu. Yote mimi sitaki kujua hilo na sikusumbukia hilo la maana zaidi, kutaka kujua tu ukweli wa hili. Nashukuru sana.
Sawa, karibu tena baba mdogo. Ila ukitaka kujua ukweli hayo yote, mtafute baba yako mdogo, mweke chini kwa makini kabisa, atakwambia A to Z kuhusiana na hili jambo. Kama mimi unaniona labda nakuficha, sikwambii ukweli.
Rehema, wasanifu wanasema vipi? Mficha ugonjwa kifo humuumbua. Anytime anything, tutakuja kujua hiko ambacho wewe unachokificha ndani ya nafsi yako. Sawa
Mandhari mimi nimekwambia, unanibishi, unanibishia, unanipinga, hajakuwa mimi mwenyewe ndo naujua ukweli. Haya, karibu, usisite kuja kwa mama yako, ukijisikia kuja utakuja, utasalimia, utaondoka. Kama unavijizawadi jisenti, utaniachia mama yako.
sawa. Leo sina kitu kwa kweli mama, nilikuja kusikiliza tu hilo. Pale majali watakuwa siku yoyote nitakapokuja, kama Mungu atabariki kuwa nacho itakuwa kitu vizuri. La, ile simu yako mara moja nilichezea kidogo. Sawa, nakwenda.
Haya baba, haya, karibu tena,
Asante babu, tafahamika.
usalimie na wakwe zangu huko.
Sawa.